Leo tunajifunza maombi ya matengenezo. Maombi ya matengenezo. Maombi ya matengenezo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya.
Amina.
Huu mstari unaanza na ikiwa.
Amen.
Ikiwa maana yake Mungu anasema kuna kitu nitakifanya ikiwa watu wangu wataomba. Haleluya. Ikiwa, yani hii ni condition kwamba kuna kitu Mungu atakifanya pale ambapo hii condition itafuatwa, na pale ambapo pia haitafuatwa Mungu hatatenda jambo lolote lile. Sasa anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataomba na nini na nini, anasema nitasikia toka mbinguni juu, nitawasamehe dhambi yao, alafu nitaiponya nchi yao.
Amen.
Sasa hii inaweza ikawa ni kwako binafsi, inaweza ikawa kwenye familia yako, inaweza ikawa kwenye ndoa, inaweza ikawa kwa ajili ya wazazi wako, inaweza ikawa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Ila inaanza na ikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Inaanza na ikiwa.
Amen.
Sasa swali la kwanza ambalo tulijibu, kwa nini Mungu anaonyesha kwamba kuna vitu hawezi kufanya mpaka watu wameomba? Sababu ndicho anachokionyesha kwenye huu mstari kwamba kuna vitu hawezi kufanya mpaka watu wamefanya nini?
Umeomba.
Wameomba.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pointi ya kwanza, katika ulimwengu tunaoishi, katika dunia hii, haleluya, Mungu ametupa mamlaka sisi wanadamu.
Amen.
Ametupa mamlaka sisi wanadamu.
Sisi wanadamu. Amen.
Tusome Zaburi 115. Zaburi 115. Zaburi 115 mstari wa 16. Anasema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ni mtu ambaye ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya mwili. Huyo ndio mwanadamu.
Amen.
Yaani ili mwanadamu awe mwanadamu lazima awe ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nini? Ndani ya mwili. Haleluya.
Amina.
Sasa Biblia inasema mbingu ni za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Hii nchi Mungu ametupa wanadamu.
Amen. Wanadamu.
Na mwanadamu ni mtu mwenye roho, roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nini?
Amina.
Ndani ya mwili.
Ya mwili.
Ndio maana mtu anapokufa, yani tunaposema mtu amekufa, maana yake roho yake imeuacha mwili.
Yes.
Roho ya mtu inapotoka kwenye mwili, huyo anakuwa sio mwanadamu tena, anakuwa marehemu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yes. Kwa hiyo mwanadamu ile mwanadamu lazima iwepo roho yake, ambayo hiyo roho inakuwa iko ndani ya nafsi, alafu iko ndani ya mwili.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani hapo ulipo wewe ni roho, una nafsi, alafu unakaa ndani ya mwili.
Amen. Yes.
Tunaenda vizuri hapo?
Amina.
Sasa anasema nchi Mungu amewapa wanadamu. Yaani Mungu hawezi akaja kwenye nchi kufanya jambo lolote lile,
Amen.
kwa sababu Mungu hana mwili.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akitaka afanye jambo hapa duniani anamhitaji mtu mwenye mwili, kwa sababu sisi wenye mwili huku ndio Mungu alipotupa. Twende vizuri watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu hawezi akavunja sheria aliyoiweka yeye mwenyewe. Ameshasema nchi ni ya wanadamu. Maana yake chochote anachotaka kufanya huku atamhitaji mwanadamu. Ndio maana hata wakati Yesu anataka kutukomboa alikuja kama mwanadamu. Alizaliwa kama mwanadamu. Hakuja kama Mungu kwa sababu angekuwa amevunja sheria. By the way, asingeweza. Kwa hiyo katika ulimwengu tunaoishi, huu ulimwengu ni wa wanadamu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimekwambia hata Yesu mwenyewe ili aweze kutukomboa ilibidi azaliwe kama nani? Mwanadamu. Ngoja nikuonyeshe Mathayo sura 12.
Amina.
Mathayo sura 12. Nikuonyeshe hata kinachosababisha mapepo yawe na nguvu ni kwa sababu yamempata mtu. Mathayo 12 mstari wa 43 anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Mathayo 12:43 anasema pepo anapomtoka mtu huwa anaenda kutafuta mahali pa kupumzika na huwa hapapati. Haleluya. Kwa hiyo pepo likiwa ndani ya mtu linakuwa limefanya nini?
Pumzika.
Linakuwa liko mahali, yani lina enjoy. Tukilikemea likatoka, halina mahali pa kwenda, labda likapewe mwaliko, likutane huko na pepo lingine, mwambie njoo ingie humu. Kwa Biblia inasema likiondoka linaenda kutafuta pa kupumzika, likikosa baadaye linarudi kukagua yule mtu. Ameweka ulinzi. Ikikuta hajaweka ulinzi, linaenda kutafuta mapepo mengine ambayo na yenyewe yamekosa pa kukaa. Anaambia Bwana, kuna nyumba yangu, turudini. Tuende vizuri watu wa Mungu. Haleluya. Kila unapoona utendaji kazi wa kipepo unategemea yale mapepo yakiwa ndani ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwenye ulimwengu huu, huu ulimwengu ni wa wanadamu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hiyo point tumeelewana vizuri.
Amen.
Sasa tunapoomba, yani kila wakati unavyoomba, maana yake umemruhusu Mungu, umeuruhusu uungu, umeuruhusu uweza wa Mungu udhihirike katika ulimwengu huu. Twende pamoja watu wa Mungu. Haleluya. Yani kuna vitu vya kimungu ili Mungu avitende kwenye maisha yako anamhitaji mtu. Kwa hiyo unapoomba unakuwa Mungu anakuwa amempata mtu ambaye ni wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ezekieli 22 mstari wa 30, kuna neno zuri sana pale. Ili ujue kwamba mtu ni wa muhimu mbele za Mungu. Ezekieli 22:30 anasema, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Anasema nami nikamtafuta mtu miongoni mwao. Yaani huyo ni Mungu, kuna kitu anataka afanye kwenye nchi, ila hawezi kukifanya mpaka kwanza amemtafuta nani? Mtu. Kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye familia yako, ila hawezi kukifanya mpaka amempata nani?
Mtu. Amen.
Kwa nini? Hapa duniani hapa, huu ulimwengu huu ni wa wanadamu.
Amina.
Na Mungu hawezi akavunja hiyo kanuni.
Amen.
Hawezi akavunja hiyo protocol.
Amen.
Sasa kule kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, anasema nitasikia.
Amen.
Nitawasamehe.
Amen.
Nitaiponya nchi yao.
Amen.
Nimeshakuonyesha umuhimu kwa nini kuna vitu Mungu hawezi akafanya mpaka tumeomba. Ni kwa sababu kwenye ulimwengu Mungu anamhitaji nani? Mtu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo maombi yanampa Mungu uhalali wa kutusaidia huku kwenye ulimwengu huu.
Amen. Amina.
Huu ungekuwa ni ulimwengu wa roho, kwamba roho ndo zinaishi hapa, basi Mungu angekuwa anaweza akafanya lolote lile kwa wakati wowote ule. Ila kwa sababu ni ulimwengu tumepewa sisi wenye mwili, ndio Ndio maana lazima tuombe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Sasa kwa nini leo tunaangalia juu ya maombi ya matengenezo? Hii Nyakati wa Pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba, watajinyenyekesha, watafanya kila kitu, anasema nitawasamehe
Amina.
dhambi yao.
Amen.
Alafu nitasikia maombi yao, alafu nitaiponya nchi yao.
Amen. Amen.
Kitu kikubwa ambacho leo natamani tukielewe, huwa kuna mazingira Mungu hawezi kutusaidia. Kuna mazingira hata ukikemea pepo haliwezi likatoka, shetani hawezi akatoka. Kwa nini? Ni mpaka Mungu aachilie msamaha. Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Anasema nitawasamehe dhambi yao, ndipo nitaiponya nchi yao. Maana yake huwa kuna dhambi zinasababisha vitu fulani ambavyo Mungu angetusaidia kirahisi asitusaidie. Ukisoma ile Isaya 59, Isaya 59, Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anasema tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Fatana na mimi vizuri leo ili upate ufahamu wa kiroho. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Haleluya. Hapa huu mstari anasema hivi, anasema mkono wa Bwana sio kwamba ni mfupi, sio kwamba mkono wa Bwana hauna nguvu, sio kwamba Mungu hawezi kutenda, sio kwamba Mungu hawezi kukuponya, sio kwamba Mungu sikio lake limekuwa zito. Yani umekutana na mtu mwenye matatizo ya kusikia, unammpaka ni mnameweka na wabibi wale waliozeeka, mnaambia bibi karibu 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 chai, hakusikii, unaona tu anaendelea na mambo yake, mpaka unaongea kwa sauti, bibi karibu chai, ndo anasikia sasa. Hapa anasema sikio la Mungu halijafikia hiyo hatua, kwamba yani Mungu mpaka na mkono wake pia sio kwamba umekuwa mfupi.
Amina. Amen.
Wangapi wanakumbuka wakati Petro anataka kuzama alisema Yesu niokoe? Biblia inasema Yesu alinyosha mkono wake, si ndio?
Amen. Amen.
Akamuokoa.
Amen.
Sasa sisi tunaosoma huku, wewe unaweza kufikiri walikuwa hivi karibu, ila kuna uwezekano Petro alikuwa kule mita 100, Yesu alikuwa huku.
Amen. Amen.
Lakini Biblia imeshasema mkono wa Mungu sio mfupi.
Amina.
Haleluya. Kwa hata kama uko mbali kiasi gani, yeye akinyosha mkono wake, yani ni sawa sawa tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akamuokoa haraka sana. Sasa hapa anasema hivi, mkono wa Mungu haujawa mfupi wala haujaishiwa nguvu, ila anasema hivi, kuna maovu yametufarakanisha sisi na Mungu, yametutenga, yani yamejenga ukuta.
Amen. Amina.
Alafu kuna dhambi zimeuficha uso wa Mungu.
Amen.
Hapo ndo nataka tuende vizuri watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siku ya ilikuwa ni kuamkia Ijumaa au Ijumamosi. Nimeamka usiku, nimeomba, nimemaliza kuomba, nikawa ninatafakari neno. Baadaye nikakaa tu. Wakati nimekaa, Roho Mtakatifu akaniletea neno la Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikuonyeshe kwa nini ili neno limekuwa na uzito sana moyoni mwangu. Hivi unaelewa maana yake nini tunapokuwa watu wa Mungu tukapitia mambo mazito, halafu ikaonekana vile Mungu hayupo, tukaomba na ikaonekana vile Mungu hayupo, tukakemea ikaonekana kama na jina la Yesu halina nini, halina nguvu.
Unaweza ukaangalia kwenye nchi, utaangalia mambo yanayoendelea, na watu tunaomba, na watu tunaomba, haleluya, lakini kama vile Mungu haoni.
Amen.
Sasa waga kuna kitu kikishatokea, unaweza ukaomba unavyojua na itaonekana kama vile Mungu hayupo. Kuna point nyingi huu mwezi tutakuwa tunaangalia kidogo kidogo, lakini leo tunaanza na hii, kukishakuwa na dhambi. Haleluya. Nitakuwa naendelea kuongelea vitu vichache vichache, vingine utanielewa yule ambaye yuko rohoni. Haleluya.
Amina.
Vingine kwenye maisha yako binafsi, vingine kwenye familia, vingine kwa wazazi, vingine utaangalia kwenye nini? Kwenye nchi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mambo nilikuwa najiuliza this week. Nasema hivi, how comes hili linatokea, hili linatokea, hili linatokea, hili linatokea, na ni kama vile Mungu hayupo. Nikasema no. Jamani, mimi nimesoma Biblia. Kuna vitu vikitokeaga Mungu aga akai kimya. Mungu aga akai hamna.
Kimya.
Ukiona inafika point kama vile Mungu naye amekubali kudhalilika, rudi vizuri uangalie. Is it okay? Kwa wakati napata hili neno, mimi mwenyewe limenipa majibu mengi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na leo haya majibu utayapokea katika jina la Yesu.